Uwepo wako kuna uzima tele. Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna amani tele. Oh Bwana Mungu, palipo uwepo wako kuna uponyaji tele. Mahali hapa watu waguse, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu waponywe, shusha uwepo wako Bwana. Mahali hapa watu.
Juzi tulikuwa kwenye kipengele cha utatambuaje utembeleo halisi wa Mungu. Pale Mungu anapokutambua, utatambuaje kwamba anapokutembelea, utatambuaje kwamba huyu ni Mungu au siye? Anapokutembelea kibinafsi. Lakini pia Mungu anapolishukia kanisa, anapoleta uamsho, utambuaje kwamba huu ni uamsho wa kweli na huu sio wa kweli? Utajuaje? Andiko letu la msingi ni kwenye waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nitausoma alafu tutaendelea pale ambapo tuliishia siku ya mwisho. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili mwamjua Roho wa Mungu. Sema amina. Kila roho ikirio kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatokana na Mungu. Na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yaja na sasa imekwisha kuwako duniani. Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda akina nani? Wale manabii wa uongo. Kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Nisikie amina kubwa. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Sisi tutokana na Mungu. Waliotokana na Mungu na waseme amina. Yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu atusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho ya upotevu. Mara zote Mungu anapotembelea watu wake au anapokusudia kutembelea watu wake au mtu wake, mara nyingi shetani atajaribu kuingilia kati, azalishe kitu kingine ili kupoteza kile ambacho Mungu amekikusudia kwa watu wake. Ukiona pana mfumuko wa noti feki, ujue original zipo. Ukiona pana mfumuko wa manabii wa uongo, ujue ni wakati Mungu anataka ainue wa kweli. Ndio maana adui anajaribu kuzalisha kopi ili kuwapotosha watu, ili zile kweli zikija watu wafikiri ndio zile zile kopi. Amen. Na Mungu anapotaka kutembelea kanisa lake hutanguliza ujumbe, watu wake wafahamu, ili anaposhuka watu wasimfananishe Mungu au kumlinganisha na kitu kingine, wamuhakikishe kwamba ndiye, watembee na kitu sahihi. Na ndio maana akaagiza zijaribuni roho. Kwa nini? Anataka athibitishwe kwamba ni yeye na wala si feki. Wanaonifuata na waseme amina. Na wiki ile tulipoanza kuangalia, tulianza kuangalia viashiria au mambo kadhaa ambayo ni kipimo halisi cha uamsho wa kweli au utembeleo wa kweli wa Mungu.
Kasema uamsho wa kweli, cha kwanza humuinua na kumletea heshima Mungu na Yesu Kristo, na wala si mwanadamu. Uamsho wa kweli huinua thamani ya Mungu kwa watu wake. Shetani hawezi kumuinua Yesu, atajaribu kumuinua mtu na watu wamwangalie mtu. Lakini uamsho halisi, utembeleo halisi huongeza heshima kwa Yesu Kristo na Mungu, na ndani yake huinuliwa Yesu na Mungu. Mbili, uamsho wa kweli huleta utakatifu na hofu ya Mungu. Watu wanaanza kujitakasa, watu wanaanza kuwa na hofu takatifu ya Mungu, watu wanaanza kusikia hofu ya Mungu kwenye mioyo yao, hata kama dhamiri zao zilikuwa zimekufa na wamezoelea kutenda mambo fulani yasiyokuwa sahihi, dhamiri zile zinaamshwa. Watu wanaanza kuwa na hofu ya kutenda uovu na wanaanza kuwa na kiu ya kutamani kutenda yaliyo mema. Utakatifu na hofu ya Mungu huzaliwa ndani ya mtu. Nilisema uamsho wa kweli sio tu kuangushwa, sio tu kupiga kelele au kulia, sio tu uponyaji, ishara, miujiza na ajabu. Vyote hivyo ni matokeo ya uamsho wa kweli, lakini si kipimo pekee cha uamsho wa kweli. Uamsho wa kweli unapimwa kutokana na tunda linalozaliwa kwenye maisha ya watu. Hofu ya Mungu, utakatifu, maisha ya watu yamebadilishwa kiasi gani? Mungu hulenga zaidi cha kwanza kubadilisha mtu ndani kabla ya matokeo ya nje. Adui hujaribu kuweka matokeo ya nje ili kupumbaza watu. Mungu huanza kwanza na kubadilisha mioyo ya watu imwelekee yeye. Nisikie amina ya watu wa Mungu mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Ni muhimu sana. Unapokutana na malaika au maono yoyote ambayo yamekutokea, baada ya maono hayo ni nini kinafuata ndani yako? Unasikia hofu ya Mungu, unasikia kutamani utakatifu. Mara zingine utajisikia kutubu, hata unatubu usichokijua unakitubia nini. Na nikasema ukiona umeingia mahali penye uwepo wa Mungu na dalili zifuatazo zikaanza kukutokea, unaona umeingia mahali penye uwepo wa Mungu, unaanza kusikia moyo unapiga haraka, unasikia kama ukimbie, kama utoke. Ni dalili ya roho chafu ndani yako inashindwa kustahimili uwepo wa Mungu mahali pale. Unatamani kurudi ila unaogopa uwepo wa Mungu, hata kama unatisha, hata kama kuna utisho ambao unakufanya pengine kwenye Biblia watumishi wanasema nilipomuona nalianguka kama aliyekufa. Hata kama inakupa hofu na tetemeka mpaka nguvu zinakuishia, lakini kesho utatamani tena nirudi mbele zake. Uwepo wa shetani utakupa hofu ambayo hautatamani kurudi tena hilo eneo, lakini ule uwepo wa Mungu hata kama ulikufanya utetemeke kiasi gani, bado utatamani kurudi. Ukiona unaingia kwenye uwepo wa Mungu alafu hutamani, unatamani kukimbia, mapigo ya moyo yanaenda mbio, kichwa kinaanza kugonga, tumbo ghafla sijui la chini linashika, kuna roho chafu zinashindwa kustahimili uwepo. Kusikia hasira, kuogopa macho ya watumishi na vitu kama hivyo, kifua kubana ghafla, ni dalili ya wapangaji ndani yako wanashindwa kustahimili uwepo wa Mungu. Na siku hiyo Jumapili hapa Mungu alisaidia wengi kuwafungua toka vifungo vya aina hiyo. Yesu Kristo na apewe sifa. Jambo la tatu, uamsho wa kweli unaposhuka au utembeleo halisi wa kimungu juu ya maisha yako husababisha kuvunjika, au kwa lugha nyingine huvunja kazi Za Ibilisi. Naomba useme huvunja kazi za Ibilisi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili, naomba useme kwa kusudi hili. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Anapotembelea mahali popote Yesu Kristo wa Nazareti, kazi za Ibilisi mahali pale huwa zinavunjika. Nisikie amina. Anaposhuka Mungu na uwepo wake, kazi za Ibilisi huwa zinavunjika. Yohana akasema atakapokuja huyo ajaye nyuma yangu, ambaye mimi siwezi hata kufungua viatu, kamba za viatu vyake, anasema atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na nini? Na moto. Na akasema shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina ya miti. Kila pando asilolipanda Baba linaenda kung'olewa. Anaposhuka mzee wa siku, mapando yote ya adui huwa yanang'olewa kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema yanang'olewa kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi wanataka kuona mapando ya adui yanang'olewa kwenye familia yako? Hebu nisikie amina yenye afya. Anaposhuka kazi za ibilisi huvunjika. Haleluya. Kazi za ibilisi huvunjika. Amedhihirishwa kwa sababu hiyo, ili kazi za ibilisi zivunjike. Unakumbuka Nebukadneza akaota ndoto, bonge la sanamu kubwa la kutisha, kichwa cha dhahabu, kifua cha nini? Sijui ni shaba, kiuno sijui cha chuma, sijui kitu gani pale, fedha, sijui chuma, miguu mchanganyiko wa chuma na udongo. Alipoamka ile ndoto ikawa imemtisha kweli. Bahati mbaya sana imemtisha na anatamani aijue maana yake. Kwa cha kwanza anataka akumbushwe aliota nini. Cha pili aambiwe maana yake kile alichokiota. Akawaita waganga na wachawi wa Babeli ambao serikali inawalipa kwa ajili ya kuagua mfalme. Ndugu zangu, leo nimeota ndoto imenitisha kweli. Naomba mniambie maana yake. Waganga wakasema, kazi rahisi mfalme, tuelezee ndoto hiyo halafu tutakupa maana yake. Nebukadneza akawaambia, siikumbuki. Wakamwambia, mfalme, neno hili ni gumu. Tunawezaje kuitafsiri ndoto ambayo huikumbuki? Haya ni majanga, unaota wewe, tukumbuke sisi. Mfalme akasema, ninawalipa mshahara kwa sababu ya kazi hii. Kama mmeshindwa leo hii ni hukumu ya kifo kwa waganga wote. Msiba ukatapakaa kwenye nyumba za waganga wote. Unaonaje nyumba zote za waganga nchi nzima wanalia, maana kesho wanachinjwa wote, wameshindwa kufanya kazi. Mtumishi wa ikulu Arioko akamwambia mfalme, hawa waganga utawakata shingo bure. Kuna wanaume ninaowajua wa uzao wa Waebrania, Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego. Hizi ndio zao, wapelekee wa Pentekoste, hawa washirikina hawaziwezi. Nisikie amina iliyoshiba. Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego wakaitwa na uongozi wa ikulu kuambiwa tuna kesi ya kutatuliwa hapa na wanaoweza kuitatua ni wa Pentekoste. Ikoje? Mfalme kaota ndoto na imemtisha kweli, alafu hakumbuki. Anahitaji akumbushwe na anahitaji tafsiri. Danieli akamwambia Arioko, usiwe na wasiwasi, tupe siku 3 tunarudi na majibu. Ukiwa na huyu Mungu aliye hai, una uhakika na unachokifanya.
Nisikie amina ya watu wa Mungu mahali hapa. Vuta maombi ya siku tatu. Napenda watu ambao unapokutana na jambo, kabla hujakimbia kutafuta msaada, wewe mwenyewe umeshakandamiza maombi. Hiyo ndio inayotakiwa. Kuna ndoto umeota inakusumbua sumbua kichwani, ukiamka shughulika nayo. Ingia kwenye maombi, penya kwenye ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie namna hii, mbingu za mbingu ziko wazi kwa ajili yako. Hiyo imekosa amina, maana unataka uombewe. Narudia tena, mbingu za mbingu ziko wazi kwa ajili yako. Kuombewa utaombewa, lakini Wakenya walisema ushikwapo shikamana. Wewe mwenyewe omba, ukijumlisha na maombi ya watumishi, mlipuko unaenda kutokea. Sasa wewe mwenyewe ni betri ambayo imemaliza chaji, unaenda kuchanganywa katikati ya betri zenye chaji, badala ya kuongeza chaji unanyonya za wenzako. Huo ni ukosefu wa maadili ya kiroho. Unatakiwa wewe mwenyewe uliwashe, halafu unaungana na mwingine naye kaliwasha, mkilikutanisha namna hii, boom. Haleluya. Nimesema haleluya. Wakapiga siku tatu maombi ya nguvu. Siku ya tatu Danieli katika njozi, Mungu akamwonyesha bonge la sanamu na maana ya falme zote ambazo zitapita mpaka ufalme wa mwisho. Kesho yake anamwambia mtumishi mwandamizi wa ikulu, mwambie Mheshimiwa Rais, tutamtembelea kesho, kuja tumuondolee matatizo yake. Mimi nafurahi sana kanisa likisimama mahali pake, kwa sababu tuko kumsaidia rais kuondoa matatizo yake, sio yeye kuondoa ya kwetu. Ndio maana mara nyingi wanasihi tuachane na ile biashara, hajatufanyia hivi rais, hajatufanyia hivi. Muache na urais wake na mambo yake, tumuombee baraka za Mungu. Sisi ndio wasababishaji wa mabadiliko. Maana tunaye mkubwa kuliko rais wa nchi, anaitwa Jehova Mfalme. Yeye ana majibu yote, alafu huwa habahatishi. Rais wa nchi huwa anasaidia kundi, Mungu anasaidia mtu mmoja mmoja. Hiyo ndio tofauti iliyopo. Rais hawezi kuja hapa kukupa hela mfukoni kila mmoja. Atawatengenezea kwa ujumla mabarabara, atawatengenezea kwa ujumla mahospitali, awekee madawa. Yaani mtapewa vya jumla jumla, sio vya mmoja mmoja. Lakini Mungu wa mbinguni karabasaka anaiangalia biashara yako peke yake moja. Sasa umfuate anayehudumia kundi au anayemhudumia mtu mmoja? Anakuona wewe kama mboni ya jicho lake. Amekuchora katika kitanga cha mkono wake. Anayajua maisha yako na anakuwazia yaliyo mema. Hebu nisikie watu wakisema amina mahali hapa. Danieli anaenda mbele ya mfalme, anaingia pale. Hebu tusome kuanzia hapo. Danieli sura ya pili tuanzie 26. Danieli sura ya pili tuanzie mstari wa 26. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe sana. Imeandikwa namna hii. Mfalme akajibu akamwambia Danieli aliyekuwa akiitwa Belteshaza, je, waweza kunijulisha ile ndoto niliyoiona na tafsiri yake? Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyouliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme. Hebu sema mhm. Wala wachawi, wala waganga, wala wanajimu. Kuna vitu ambavyo wachawi, wenye hekima, manake wasomi na hata waganga na wanajimu, wataalamu wa nyota, hawawezi kuvigusa, wana mpaka. 28, Danieli anasema, lakini yuko Mungu mbinguni afunuae siri. Nisikie amina ya wana Shalom. Naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa halafu. Na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa. Lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote nilionayo zaidi ya watu wengine walio hai, Bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. Wewe e mfalme, uliona na tazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii iliyokuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana ilisimama mbele yako, na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa ni cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni ya fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ni ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu udongo. Nawe ukatazama hata jiwe lililochongwa likachongwa bila kazi ya mikono. Hebu sema jiwe kula pembeni. Nalo jiwe lile hilo likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Sema wow. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari. Upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mikubwa, likaijaza dunia yote. Hebu nisikie amina hapo. Hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme, na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uwezo na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote. Wewe u kichwa kile cha dhahabu, na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ule ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote. Na ule ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda. Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. Na kama vile ulivyoziona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuwako nguvu za chuma, kama vile ulivyoona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope. Na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimechanganyika na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana, kwa vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Sema ufalme wa shetani huwa haushikamani. Na katika siku hizo za wafalme hao, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliye jiwe kuu la pembeni anaposhuka, falme zingine zote, haijalishi zilikuwa na nguvu kiasi gani, anaposhuka mfalme wa wafalme, falme zingine zote huvunjika. Kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Haijalishi ni nini kimesimama kwenye maisha yako, haijalishi kimesimama kwa muda mrefu kiasi gani, haijalishi kina nguvu kiasi gani, ruhusu huyu mfalme wa wafalme ashuke juu ya maisha yako. Tamani utembeleo wa huyu mfalme wa wafalme juu ya maisha yako, na siku ameshuka juu ya maisha yako, kila kilichoinuka, kila kilichosimama, kila ufalme unaenda kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo. Isaya akasema nira uharibiwa, nira itaharibiwa kwa kutiwa mafuta. Haijalishi imefunga kiasi gani, mafuta yakishuka nira huvunjika. Haijalishi ina nguvu kiasi gani, mafuta yakishuka nira huvunjika. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu amedhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Daima tamani kwenye maisha yako, tamani utembeleo. Watu wote kwenye historia ya uamsho ambao walifanya mambo makubwa na walitoka kwenye vifungo vikubwa, walichokitamani cha kwanza cha muhimu sana ni utembeleo wa Yesu Kristo. Walikuwa na kiu ya kutembelewa na Yesu Kristo. Walikuwa na kiu ya kushukiwa na Roho Mtakatifu. Na aliposhuka, falme nyingine zilivunjika, ufalme wake ukaanza kusimama kupitia wale watu, kisha ukaanza kuenea. Biblia inasema hapa, ulipopiga ile sanamu, falme nne zenye nguvu, ukaanza kuenea, ukaenea hata dunia nzima. Mungu huanza na mmoja na kisha utambaa hata kijiji kizima, hutambaa hata mji mzima, hutambaa hata nchi nzima. Ninasema namna hii, Mungu anaenda kushuka hapa Shalom na kisha anaenda kutambaa hata mji mzima wa Kahama. Wanaonielewa na waseme amina yenye afya. Mungu anaenda kushuka juu ya maisha yako na atatambaa hata ukoo wenu mzima. Utashangaa ndugu zako waliokuwa wagumu kuokoka, unasikia fulani ameokoka, unasikia fulani ameokoka, unasikia fulani ameokoka. Hata wale waliokuwa washirikina unashangaa wameongozwa sala ya toba. Kwa nini? Ulitamani utembeleo. Na akikutembelea anavunja kazi za Ibilisi, na akizivunja haishii kwako, anaanza kuenea kutoka kwako. Wangapi wanasema Bwana shuka? Hebu nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Nisikie amina iliyojaa mahali hapa. Haleluya, kanisa la Bwana Yesu. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Amen. Haleluya. Matendo sura ya 10 mstari wa 38. Matendo sura ya 10 mstari wa 38. Inasema namna hii: habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema. Hebu sema kazi njema. Na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Amen. Alizunguka huko na huko akitenda kazi njema baada ya kupakwa mafuta, halafu akiponya wote walioonewa na Ibilisi. Mahali popote Yesu anaposhuka, mahali popote uamsho unapotokea, nguvu za giza huvunjwa, kazi za Ibilisi huvunjwa. Yesu akasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kufanya nini? Na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na nini? Uzima, na kisha wawe nao tele. Amen. Uamsho unaposhuka, kuna uponyaji gani unaingia kwenye maisha yako? Kuna watu wana majeraha sio ya mwili, wana majeraha ya nafsi, wana madonda ya ndani ya muda mrefu, nafsi zao zimejeruhiwa. Ni watu waliokata tamaa, ni watu waliovunjika mioyo. Nikiwa kwenye semina mahali fulani, mama mmoja alinijia baada ya semina, nilifundisha nikagusa maeneo hayo. Anasema, tangu nimefiwa na baba yangu niliingiwa na uchungu na huzuni kali, na hapo hapo roho moja ilimvaa, akawa na hali ya kukata tamaa, akawa na hali ya kuichukia dunia, akawa na hali ya huzuni muda wote na maombolezo na msiba. Yule mama akadevelop madonda ya tumbo. Yule mama wakaona muona anakonda tu, mpaka wengine wakasema tayari ni mwathirika wa ukimwi, ameisha. Ananiambia, mchungaji, mimi na mume wangu tuna duka kubwa la jumla jumla, tunauza hela nyingi. Kama hela naziona, nazishika, napeleka benki, tuko vizuri. Lakini ile hali imenikamata, kila nikikumbuka baba yangu sioni raha ya maisha. Kuna kifungo kilikuwa kimemfunga. Nilipofundisha somo hili, tulipoingia kuomba, yule mama akajiachia. Nguvu za Mungu zilipiga yule mama. Alienda chini akagalagala.
Nena kwa lugha kwa masaa kadhaa. Alipokuja kuinuka, ile roho ya stress iliyokuwa imemfunga alisikia inamwachia. Ule uchungu unaondoka, yale maumivu yanaondoka. Kuna maumivu na uchungu mwingine si hali ya kawaida tu ya kimaisha. Kuna maumivu na uchungu mwingine ni roho kamili ambayo imefunga maisha ya mtu. Na kwa jina la Yesu Kristo, watu waliofungwa na roho hizo mchana wa leo zinaenda kuvunjika na zinaenda kukuachia huru kabisa. Utasikia wepesi kwenye maisha yako. Kuna watu natamani kuachie hiyo roho, haikuachii, imekufunga. Tukio fulani la miaka mingi limekuweka jela, utokeje? Huwezi, unahangaika. Ni kama kila siku unazidi kuingia kwenye hali mbaya zaidi. Petro akafungwa ndani ya gereza, chumba cha ndani ambacho unavuka mageti manne kumfikia. Haijalishi vifungo vimepandiliana kiasi gani. Nataka niseme namna hii, geti moja baada ya jingine inaenda kuachia kwa jina la Yesu Kristo. Nasema inaenda kuachia kwa jina la Yesu Kristo. Cha msingi, ruhusu Roho wa Bwana shuke juu yako mchana wa leo. Ruhusu Roho wa Bwana shuke juu yako mchana wa leo. Kuna vifungo vinaenda kuachia. Mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za nani? Za Ibilisi. Yule mama alifunguliwa. Miaka miwili baadaye nimealikwa kurudi kwenye eneo hilo kwa semina. Nakutana naye mama amenenepa, raha ya maisha nayo, ameshasahau msiba wake wote aliokuwa nao. Mungu amemweka huru. Wangapi natamani uwekwe huru mahali hapa? Kuna watu mna madonda ya ndani. Nasikia kuhimizwa kusema hapo sana. Kuna watu mna majeraha ya ndani. Mungu anataka yagange hayo majeraha. Anataka kurudishie furaha yako. Leo hii ishara ya kwanza utasikia kama kitu kinaachia kwenye kifua chako. Kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Ribo shakataraba sakarabobobosika. Hebu fumba macho yako mahali ulipo. Rabobobo sataraba shikarabababababa. Weka tu mkono wako mmoja kifuani. Tazama Bwana Yesu. Riko sakataraba shikarabobobobobobosika. Mungu, unamuona mtu huyu na unaona anavyotamani atoke. Roho ya stress, depression, msongo wa mawazo, wewe uliyetia majeraha kwenye moyo wa mtu huyu, hama! Hebu mlete hapo huyu bwana. Hama! Endelea kufumba macho. Hama! Achia mama huyu. Achia mtu huyu. Rikasakatarabashika. Rikasakatarabasakaraba. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Fire! Achia mtu huyu. Fire! Fire! Moto wa Roho Mtakatifu na kuweka huru kwa jina la Yesu. Kwa moto wa Roho Mtakatifu. Mlete hapa na huyo. Riko sakarabo shika. Na vunja. Na vunja kwa jina la Yesu. Haya, chomoka. Chomoka. Moto. Fire.
Huyo mkono kifuani hapo. Kwa moto wa Roho Mtakatifu, nenda utoe hiyo roho. Endelea kufumba macho. Leta huyo dada hapo. Huyo. Huyo aligeuka nyuma huyo. Yeah. Kwa jina la Yesu Kristo. Rikabakatarabo shikataraba. Endelea tu kufumba macho. Moto wa Roho Mtakatifu. Vifungo vya ndani vyote na vunja sahihi. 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 Rikasakatarabo. Inua mikono juu. Sante Roho Mtakatifu. Rebo shetereke bosita rikabakatarabashika. Moto! Fire! Fire! Mwachie. Mwachie. Mwachie, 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 mwachie. Ramosete kerebo shikiriko bosete rebo sekere. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza uhuru. Natangaza uhuru kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ramashakatarabosika. Rikasataraboshaka. Kwa moto wa Roho Mtakatifu. Loose. Asante Roho Mtakatifu. Mpe Yesu makofi mazuri sana. Inua mikono miwili juu, mpe Yesu makofi mazuri. Uamsho wa kweli huinua na kuongeza ndani ya watu heshima kwa maandiko matakatifu. Mahali popote palipo na uamsho halisi wa kweli. Hii ni pointi ya 4. Huinua na kuongeza ndani ya watu heshima kwa maandiko matakatifu. Kwa lugha nyingine, hutetea mafundisho sahihi ya msingi yaliyo nguzo. Mahali popote palipo na uamsho, heshima kwa maandiko matakatifu huongezeka kwenye maisha ya watu. Msisitizo huwekwa kwenye mafundisho sahihi yaliyo nguzo. Meza ya Bwana. Maeneo mengi palipo na feki, ushirika mtakatifu mtausikia kwenye story, hamtauona. Damu ya Yesu. Mafundisho yoyote potofu huwa hayana mkazo wa kutosha juu ya damu ya Yesu, na hata yakitolewa hayatolei kwa usahihi, yanapindishwa. Ubatizo wa maji mengi, utakaso, watu kutakaswa kutoka dhambi zao, Roho Mtakatifu, kuzaliwa kwa Yesu katika mwili, kifo cha Yesu Kristo, kufufuka, kupaa kwake na kurudi tena duniani siku moja. Hiyo ndiyo injili kamili. Na mara nyingi kwenye uamsho wa kweli, maeneo haya hupewa msisitizo. Si tu Yesu alikuja katika mwili, bali alikuja kwa kuzaliwa na bikira ambaye hajakutana na mwanaume. Sio hilo tu, aliishi maisha matakatifu, alisulubiwa, Wale wanaosema aliyesulubiwa ni mwingine sio Yesu, ni roho ya mpinga Kristo. Alikufa. Wale wanaosema alichomolewa akawekwa mwingine pale, ni roho ya mpinga Kristo. Yesu alikufa akazikwa. Mwanaume wa wanaume, siku ya tatu kaburi lilimwachia. Rabasakaraboshika. Wengi walimwamini, lakini historia inasema ndugu zake wa tumbo moja walishindwa kumwamini kwenye eneo moja tu, pale Yesu aliposema nalikuja au nimeshuka kutoka juu. Wengi wanakataa, ameshukaje kutoka juu na mnasema alizaliwa na bikira? Ndugu zake hawakuamini, ameshukaje toka juu wakati ni kaka yetu, baba yake Yusufu, mama yake Mariam, tunawaona na dada zake. Sisi ndio ndugu zako Yesu, tumenyonya ziwa ulilolinyonya wewe. Umeshuka lini kutoka juu na wakati mama yetu alisikia utungu na akakuzaa? Wengine walimuamini, lakini ilikuwa ngumu. Familia ya Yesu walikuja kuokoka baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni. Jamani, Yesu hakupotea tu, alipaa, wanamuona live anaenda kule alikotoka. Walipokuwa wamekutanika kwenye mlima ule wa Mizeituni, Yesu anawapa maagizo ya mwisho. Biblia inasema Yesu akaanza kuinuliwa, anapaa arudi kule alikotoka. Ndipo ndugu zake wakaangalia wakasema, aise, tulikuwa tunakaa naye nyumba moja, tulikuwa tunalala naye chumba kimoja, tumekunywa naye maziwa, tumekula naye chakula, kumbe tulikuwa tunakaa na Mungu na wala tulikuwa hatujui. Leo tumemuona anapaa kwenda kule alikotoka. Hebu nisikie amina ya wana Shalom mahali hapa. Yesu yupo hai, anaishia mawinguni. Ndipo ndugu zake kina Yakobo ndipo wanatubu na kumuamini, kaka yetu, kumbe tulikuwa tunakaa na Mungu wala hatujui. Injili kamili ya Kristo inasema Yesu alifufuka. Hakuishia kufufuka tu baadaye akafa. Hapana, alipaa kwenda kule alikotoka. Oh yes, alipaa kwenda kule alikotoka. Injili kamili inasema siku moja Yesu atarudi, kila jicho litamuona, kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, na kila goti litapigwa. Uamsho wa kweli huinua heshima kwa maandiko matakatifu. Mafundisho yaliyo msingi. Mara nyingi injili za leo zimejaa kujivuna, mafanikio, magari, nyumba, vile ambavyo mtu anamiliki, mke mzuri, watoto sijui wameenda chuo kikuu, sijui wameenda wapi, una madaktari wangapi nyumbani na wangapi wanafanya nini, chakula gani unakula, bei ya suti uliyovaa. Hiyo sio injili kamili ya Kristo, hizo ni porojo. Watu wanataka maneno ya Bwana, maneno ya Mungu aliye hai, na wala sio story. Tunamtaka Jehova mfalme, tunamtaka Bwana wa mabwana, tunamtaka Mungu na neno lake takatifu. Hebu nisikie amina ya watu wa Mungu mahali hapa. Nasema nisikie amina ya watu wa Mungu mahali hapa. Ukitaka sifa za magari, nenda showroom, yapo magari mengi. Ingia kwenye internet, kuna magari ya kutosha. Ukitaka habari ya uzuri wa mke wako, nenda kwenye baa au kasino, wako wazuri wengi sana. Lakini tunataka kusikia habari za mwanaume aliyezaliwa na bikira, akakuwa katika mwili, akapanda msalabani, akateremka kaburini, siku ya tatu akatoka, ameenda mbinguni, na siku moja anarudi hapa duniani. Nisikie amina moja iliyojaa. Nasema nisikie amina moja iliyojaa. Nasema nisikie amina moja iliyojaa.
Haleluya! Nimesema haleluya. Jamani, tuyaheshimu na kuyapenda maneno ya Mungu. Na ndio maana mara nyingi nimesisitiza, penda Biblia, jisomee neno, omba Mungu, kutana na Mungu kibinafsi. Yesu Kristo. Rika sataraboshika. Hebu tusimame tumshukuru Mungu mchana wa leo. Hai. Naomba tusimame watu wa Mungu mahali ulipo. Tumpe Mungu nafasi. Haleluya. Inua mikono yako miwili juu. Hebu tujinyoshe kidogo. Twende kulia kwako. Rudi kushoto. Hebu nyoshe kidogo kwa nyuma. Ay. Endelea kusimama, inua tu mikono yako juu, fumba macho yako. Uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Shakataraboshika. Kama kuna mtu anahitaji huduma huko, hebu muinue mlete huko. Muinueni mara moja mlete huko mbele apate huduma. Rikasataraboshika. Funika tu macho yako, inua mikono juu. Nataka tumwalike Roho Mtakatifu mahali hapa. Kristo Yesu. Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa. Ribo shakataraba sakaraboboboshika. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa, utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, wewe ni wewe Bwana, wewe Yahweh. Oh yes.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.